Mwema wakati wote. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende kabisa kuwakaribisha katika kipindi hiki kizuri na mwendelezo wa masomo ambayo tumekuwa tukijifunza siku kadha wa kadha. Na sasa basi, kabla ya kwenda katika somo letu, nipende kukualika ikiwa una nafasi uweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeweza kutupatia mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Ni sabato yako takatifu, siku ya saba ya juma, Jumamosi, umekubali tena tuweze kujifunza maneno yako. Jina lako litukuzwe Baba yetu. Na masaa haya tunapokuja mbele zako, ikiwa kuna mahali tumenenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba ukaturehemu. Ikiwa kuna mahali tumenyamazia kweli na kushindwa kuzifunua kwa ajili ya ulimwengu kuweza kuelewa wapi tumefikia, tunaomba ukaturehemu Baba yetu. Na sasa masaa haya uliotupatia machache, tusaidie tukayatimize yote chini ya utukufu wako. Msikilizaji anayesikiliza na mtazamaji mahali fulani popote alipo, endelea kuwa pamoja naye, endelea kumlinda na kumbariki, sote tukaweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Naomba nikiamini kuwa utakuwa pamoja nami, kwani nimeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, twende kabisa kwenye somo letu, na leo tutaenda tu kuangazia somo linalosema dini moja, njaa ya kutisha nyuma ya ajenda. Na hii ajenda tumekwisha kujifunza, ni kuhusiana tu na mabadiliko ya tabia ya nchi, climate change. Tutajifunza hayo mambo na tutazidi kuangazia wapi tumefikia katika historia ya unabii kama tulivyoelekezwa. Lakini kabla ya kuanza somo hilo, nitapenda niutoe utangulizi wa vitu vichache ambavyo tunatakiwa kuvielewa baada ya kuona kwamba Mungu ametupatia kazi ya kwenda kuuamsha ulimwengu na kuwaonyesha wapi tumefikia katika historia ya unabii, na wote waweze kuamka na kuanza kujiandaa kabla hawajachelewa. Lakini pia na ndani ya kanisa tumepewa ujumbe wa kuweza kuwaamsha wale ambao wanaijua kweli, ambao wamepewa kweli hii ili waweze kuitangaza kwa ulimwengu. Kumbuka, ukweli unakata pande mbili, hilo lazima tulifahamu, na halijafungwa kwamba halipaswi kufahamika, lazima lifahamike, na shetani analifahamu kwamba ujumbe huu unakata pande zote mbili, ndani ya kanisa pamoja na nje. Ukweli unahubiriwa pote. Wale ambao hawafahamu kweli lazima pia waeleweshwe wapi tumefikia, ili wafanye uchaguzi kabla hawajachelewa. Na wale wanaojua kweli wanayo ili, lakini hawaishi, na wenyewe pia wanatumiwa ujumbe kwa ajili ya kuamshwa kuweza kujiandaa. Kwa hiyo ujumbe huu uko pande mbili. Neno la Mungu li hai, tena ni likali, Ni kali zaidi ya upanga wote uwao kuwili, Maana yake linakata pote pote, ni zaidi ya hapo, yaani ni zaidi ya huo upanga unaokata kuwili. Sasa jiulize litakata wapi na wapi? Kwa hiyo ni popote. Sasa wapendwa, tunaishi katika kipindi ambacho tumesema kwamba ni kipindi cha mwisho, na tuliona nyuma kwamba tukifumba tu macho tayari tunapitwa na mambo mengi ambayo yangelikwisha kutuamsha kabla ya kuchelewa. Hebu naomba tukimbie katika kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 15, tufike hapo. Anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za nini? Za uovu. Mkiukomboa wakati. Hebu tuende 17. Anasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Anasemaje? Tusiwe wajinga.
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Wapendwa, tunaaswa hapa tusiwe wajinga. Yaani haya mambo yanapotukia na mambo haya yanaendelea kufunga kabisa historia ya ulimwengu huu, tunaambiwa tusiwe wajinga. Nini maana yake? Lazima tuwe uelevu dakika hizi za mwisho. Wapendwa, dakika hizi ambazo shetani mwenyewe anamalizia dakika zake za mwisho na hapotezi, tuliangalia nyuma, hata sekunde moja. Sasa kama yeye hapotezi, basi na sisi tunaambiwa hapa lazima tuwe makini, tusiwe wajinga. Tumekaa na kweli tunashindwa kuzipeleka, tusiwe wajinga. Biblia ndio inatuambia hivyo. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima, yani kwamba hatufahamu kinachoendelea. Na wapendwa, Mungu aturehemu. Ikiwa hatutatubu hapa tutapotea. Na Bwana atusaidie tuweze kuamka. Kwa mfano, naweza nikakupa mfano, ujitathmini, nijitathmini. Wengi tupo ndani ya makanisa na tunaizi kweli tumefunuliwa, na wengine kwa bahati nzuri Mungu amekupatia hata kacheo, wewe ni mzee wa kanisa, lakini unaifahamu hii kweli, lakini umekaa kimya, wala hata uambii washiriki. Nimepita mahali fulani nakuta watu wanajua hizi kweli, lakini wamekaa kimya. Wapendwa, ukikaa kimya na unaujua ukweli utapotea kama usiyekuwa na kweli. Mliopewa hizi kweli na mkafunuliwa, msikae kimya. Usikae tu kanisani kwenye benchi, huwajulishi watu tumefikia wapi. Waamshe. Wengine sipati nafasi mimba. Ukweli sio mpaka uwe mimbalani. Simamia kweli hata kama ni kwenye kikundi, kikosi, wanaita vikosi. Wengine wanajifunza vikosi, vikosi vya lesoni. Huko huko upeleke huu kweli, huko huko. Mpendwa, wanaoona umuhimu wa huu ujumbe hawatakaa kimya. They will never keep silence. Tumekwisha kusoma sana habari hizi na nabii anazungumzia kwamba tunatakiwa kipindi hiki cha mwisho tupige kelele, paza sauti, muda ukipata tu wowote, dakika 5, dakika 2 zitumie. Naam, hata umepewa tu ombi la kuomba, kabla ya kuomba zitumie hizo dakika kuwaonyesha watu tulipofikia waweze kuamka. Pewa tu dakika 2 za ombi, waambie kwanza ukweli, maana hatuna muda wa kupoteza dakika hizi za mwisho, kwa sababu shetani sasa anatenda kazi kwa kasi kuwafanya hata yamkini walio wateule waweze kudondoka. Isaya 62:6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Jamani, hili fungu tumelirudia sana. Wapendwa, kama uko kanisani, wewe ni kiongozi, mzee wa kanisa, shemasi, sijui mkuu wa nini, mchungaji, tumia nafasi unayoipata kuwaonyesha watu tulipofikia. Ukikaa kimya na haya matukio yanaenda kukamilisha kabisa kufunga kwa historia ya ulimwengu, Mungu atakudai. Kwa hiyo Biblia inatuambia tusiwe wajinga, tuwe wenye hekima. Tafuta muda, usiseme hupewi nafasi. No, umepewa hekima. Unapokuwa na Yesu una hekima, atakupatia hekima ya kufikisha ujumbe kwa namna usiyoweza kuelewa au nisiyoweza kuelewa. Kwa hiyo cha msingi ni sisi tu kukaa miguuni pa Kristo, atatuonyesha. Tukimbie kitabu cha Luka. Hapa kuna kitu tutaenda ukiangalia kidogo. Luka, kitabu cha Luka 19. Luka 19 tutaanza mstari ule wa 41. Anasema, alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Huyu alikuwa ni Yesu wapendwa. Wakati wanaenda safari yao kwenda Yerusalemu, Yesu alipofika karibu, hakuwa amefika kabisa Yerusalemu, Anauona mji wa Yerusalemu wakiwa wamejaa shangwe wanafunzi na watu wengine kwa ujumla. Lakini cha ajabu, Yesu anapofika anauona mji, anaulilia. Hebu tuweze kutafuna kidogo hapa. Kwa nini Yesu alilia? Swali la msingi sana wapendwa. Yaani katika au katikati ya furaha nyingi, lakini Yesu analia mpendwa, analia kwa nini? Tutaenda kuangalia kwa nini Yesu alilia mpendwa, ili uweze kujua kwamba hautakaa na ukweli ili hali watu wanapotea katika dhambi zao, na ili hali umepewa ukweli unakaa kimya. Hebu twende kuona kwamba kwa nini Yesu alilia. Aliendelea kidogo hapa, anasema akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Wapendwa, tukiwa hatujui kitu inakuwa ni giza totoro. Wapendwa, laiti tungeliomba tufunuliwe macho ili tuweze kuona kwamba tulipofikia, wapendwa, ni karibu na mwisho kuliko tunavyodhani, na inatakiwa kuamka na kuamsha wengine na kuamsha ulimwengu kabla hatujachelewa. Mpendwa, hebu tuone kwa nini Yesu alilia. Anasema hiki kitabu cha Pambano Kuu, anasema alilia kwa ajili ya maelfu walioangamia Yerusalemu kwa sababu ya upofu na kutotubu kwa wale ambao alikuja kuwabariki na kuokoa. Angalia hiyo sababu ya kwanza. Alilia kwa ajili ya maelfu walioangamia Yerusalemu. Kumbuka hapa hajafika Yerusalemu, lakini kwa vile Mwokozi anajua na anaona mbele, analia kwa huzuni kuona wale ambao anasema wanaangamia Yerusalemu, ili hali amekuja kuwaokoa, lakini wamekataa kabisa maonyo na wanamkataa Kristo. Sikiliza sababu ya pili, kwa nini Yesu alilia machozi. Wapendwa, na unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu akalia machozi, ilikuwa ni ajabu na ilikuwa ya kushangaza sana. Mbingu iliangalia tukio lile, malaika wanamuona Mwokozi analia. Lilikuwa ni jambo la kuhuzunisha sana. Sikiliza sababu ya pili, anasema Kristo aliona katika Yerusalemu ishara ya ugumu wa ulimwengu katika kutokuamini na uasi. Hebu angalia, Kristo aliona katika Yerusalemu ishara ya ugumu wa ulimwengu katika kutokuamini na uasi. Anasema na kuharakisha kukubaliana na adhabu ya hukumu za Mungu. Kristo anaona ulimwengu umekataa ukweli. Leo hii ulimwengu utahubiri ukweli, hawataki kuelewa. Na hata kama ukiwaambia kwamba sasa hivi tupo dakika za mwisho, lazima tuanze kurudia Mungu ameelekeza nini, watu hawataki. Hebu sikiliza, anaendelea kusema, ole kwa jamii iliyoanguka, uligusa moyo wake. Nani huyu? Yesu. Anasema ulilazimisha kutoka katika midomo yake kilio kinachozidi kilio cha uchungu. Mpendwa, Yesu akalia kuona watu wamekataa. Hebu angalia tatu, kwa nini Yesu alilia machozi. Sikiliza, anasema Yesu akiangalia mbele hadi kwenye kizazi cha mwisho. Yesu akiangalia mbele kwetu, kizazi cha, wapendwa, tunaishi kizazi cha mwisho, kizazi cha mwisho kwetu. Aliona nini? Anasema aliuona ulimwengu ukijihusisha katika udanganyifu sawa na ule uliosababisha maangamizi ya Yerusalemu. Aliona ulimwengu umejaa katika udanganyifu. Leo ulimwengu kuna udanganyifu mwingi wa kutisha. Ulimwengu ukidanganyika, ajenda zikiletwa, mazingira. Mpendwa, Tumekwisha kuongea, tunapozungumzia ajenda hii ya mazingira, wengi wanafikiri tunakataa usafi wa mazingira. Hapana. Hatuzungumzii usafi wa mazingira kwamba uko nyumbani unasafisha nyumba. Hapana. Huo usafi ni kawaida na kutofanya hivyo ni dhambi. Ila tunapozungumzia ajenda hii ya mabadiliko ya tabia ya nchi, wapendwa, ni kitu kingine kabisa. Ni tofauti na unavyofikiria, na ndiyo maana kwa wale tu wenye hekima wataelewa kile ambacho tumekwisha kujifunza, na mbele hapo tunaenda kuangalia wapi tumefikia katika historia ya unabii. Anaendelea kusema, dhambi kuu ya Wayahudi ilikuwa kumkataa kwao Kristo. Dhambi kuu ya Wayahudi ilikuwa kumkataa kwao Kristo. Lakini anasema dhambi kuu ya ulimwengu wa Kikristo ingekuwa kukataa kwake sheria ya Mungu ambayo ndiyo msingi wa serikali yake mbinguni na duniani. Umeona? Anasema kwamba dhambi kuu ya Wayahudi ilikuwa kumkataa Kristo, lakini dhambi leo ya wanaojiita Wakristo anasema ni kukataa sheria wakijidai wanamkubali Kristo. Kwa hiyo watu watakwambia, ukiwaambia unatunza amri za Mungu, ndio. Ukianza tu ya kwanza, mpende, unaanza ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Wanasema hiyo tunampenda. Ukifika tu kwenye habari sasa, maana hiyo tunajua ni amri ya kwanza ambayo kuna amri nne hapo, ya kwanza mpaka ya nne inazohusu upendo wa Mungu, mwanadamu kwa Mungu. Ukija amri ya nne ukawaambia sasa, we unatunza Sabato? Anakuambia hapana, Sabato iliishia msalabani. Yaani kwamba ulimwengu umekataa kutunza Sabato, inakwambia iliishia msalabani. Umeona? Yaani ni ulimwengu unaokataa amri za Mungu, ili hali ukisema unampenda Yesu. Wakati Yesu huyo huyo katika Yohana 14:15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Lakini wao ukiwaambia amri vipi hapa? Ziliishia msalabani. Ukienda zaidi ukawaonyesha tunaokolewa kwa neema tu. Ulimwengu umekataa sheria, ndiyo tunaokolewa kwa neema. Je, hii neema ilikuja ili tuibe au tuzini au tuvunje Sabato? Kwa hiyo ulimwengu wa leo umekataa maelekezo ya Mungu. Na hasa sasa ukijiuliza kwa nini ni siku tu? Kwa nini ni Sabato tu anaikataa? Ukimuuliza kwa nini sasa unaenda Jumapili? Anasema nimeamua tu kujiwekea. Kwa nini ukuweka Jumanne? Unajua zinakuwa ni nyingi, lakini maandiko mpendwa yatasimama pale pale kwamba siku ya saba ya juma ambayo ndiyo Sabato, ambayo kwa leo inajulikana kama Jumamosi, siku ya ibada, watu wa Mungu wanatakiwa watunze yale maelekezo. Bwana aendelee kuwafumbua macho wale wasiojua ukweli huu, lakini na wale ambao hawataki kuitunza kama maelekezo yanavyoelekeza. Maana pia kuna utunzaji wa Sabato kikamilifu, visingizio vya kushindwa kuyatekeleza mambo haya ni kujiandaa kupotoka na kuasi. Sabato imevunjwa sana, na mpaka wa mataifa wanashangaa kwamba je, Sabato hivi ndio ilikuwa inatunzwa hivi? Maana wanafahamu na wanatushangaa. Sabato ninanunua siku za Sabato, napika siku za Sabato. Yani situnzi Sabato ili hali najidai ni msabato. Hapana, wewe utakuwa una jina la msabato, ila wewe kiuhalisia sio msabato. Nikiishi kinyume na maelekezo hayo, mimi sio msabato, ila nakuwa msabato kwa jina. Sasa hebu tuangazie sasa wapi tumefikia katika historia ya unabii. Tuone kwamba wapi tumefikia kabla hatujachelewa. Basi tuweze kuangalia kwamba mpendwa, tunahitaji kujiandaa kuliko tunavyofahamu. Sasa hivi tulipofikia ni pabaya mno mpendwa, na tutaenda kuangalia kwamba uone sasa tulipofikia, ulimwengu ulipofikia ni vitu vya ajabu sana na vya kutisha sana, na lazima tuamke.
kabla hatujachelewa. Hebu angalia sasa, hebu angalia hili gazeti hapa linaitwa Natural News. Sikiliza tulipofikia mpendwa, ili ujue kwamba hatuna muda wa kupoteza, dakika zimekwisha. Anasema hili ni gazeti la Natural News Julai 24, 2022. Anasema serikali ya British imetoa kwa wakulima malipo donge la jumla, wanaliita lump sum. Anasema kuacha kulima chakula, kuuza ardhi zao. Mpendwa, hebu angalia hiki kitu. Yaani hapa hii serikali ya British imetoa kwa wakulima pesa hiyo, umeona, ili waache kulima na wauze ardhi zao. Hebu angalia hiki kitu cha kushangaza. Na ukishuka hapo chini anasema hapo kwamba hiyo UK imetoa program hiyo ambayo ameandika hapo, ambayo anasema kwamba serikali ya British anasema kwamba imeita hiyo program a basic payment scheme, na anasema the purpose is allegedly to fulfill green policy agendas. Hebu sikiliza mpendwa, angalia hili gazeti vizuri kwamba hapa serikali ya British imewapa hao wakulima pesa hizo na mwisho wa siku waache kulima. Hebu angalia wapendwa, hiki kitu ambacho kinafanywa na wakulima hawaelewi nini maana yake. Lakini ukisoma chini huko tumeona kwamba anasema to fulfill green policy agendas. Ukisikia green policy agendas, ndio hizo agenda sasa zinazohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa angalia, kumbuka kabisa, usisahau tunapozungumzia mabadiliko ya tabia ya nchi tumeshakwisha kuzungumzia ndani yake kuna kitu gani kinatafutwa, tutaenda ukiona. Sasa angalia hapa, wameambiwa wauze, lakini hawajui watakula wapi. Kumbuka hapa wanauza hizi hela wakitumia si zitakwisha? Maana yake hawatapata tena kwa kuzalisha. Angalia huu mchezo unaofanyika. Haya ndiyo matukio yanayoenda kuleta kitu cha siku za mwisho. Habari ya njaa tutaiangalia, kutokuuza na kununua hapo kuliko mbele yetu. Sasa sikiliza, twende vizuri ili uweze kuona kwamba tulipofikia tunahitaji kweli kumuomba Mungu atusaidie kabla hatujachelewa na tuweze kujiandaa. Sikiliza, hii ni The Epoch Times. Hii ilikuwa ni Julai 12, 2022. Anasema climate mandates imposed on Dutch. Anasema sheria za kulazimisha za tabia ya nchi zilizowekwa huko Dutch, huko wengine wanaita Dutch. Anasema maisha ya wakulima yataharibika. Hebu angalia wapendwa, ni sheria gani hizo zimewekwa? Shuka chini hapo, anasema if you control the food supply you control that population. Hebu sikiliza, mnakumbuka hii sentence tulisoma mwanzo huko kwa kina Kissinger huko, kwamba anasema if you ukicontrol tu chakula anasema utaweza kucontrol idadi ya watu. Mmeona hicho kitu? Kwa hiyo ukiweza kucontrol chakula una control idadi ya watu. Lakini sasa angalia chini hapo, anasema kwamba wameambiwa hawa na serikali ya huko kwamba kuna kitu ambacho wamekianzisha, sera hii inaitwa nitrogen policy. Sasa sikiliza hii nitrogen policy ilivyo ya ajabu. Kwa nini ni nitrogen policy? Sasa hebu twende gazeti linalofuata, alafu nitakuonyesha kwamba nini maana ya nitrogen policy hapa, ili uweze kuona nini kinatafutwa nyuma ya pazia. Anasema hapo sasa kwenye hiyo gazeti la Natural News, sikiliza kile ambacho kinafanywa hapo. Anasema hivi serikali ya Dutch hiyo inadai nitrogen kwamba ni inatoa uchafuzi, yani ni agent wa uchafu, pollutant. Hebu sikiliza, unaweza usielewe tunapozungumzia nitrogen ni kitu gani. Kwa wale wanaofahamu, hebu shuka chini uone nitrogen inasababishwa na nini. Sikiliza, anasema kwamba hao maglobalisti, sikiliza, Anazungumzia habari ya nitrogen kwa sababu ni element ambayo huwa inasababishwa na mimea. Wale mliosoma masuala ya mimea mnaelewa biology, mnaelewa mimea kama vile maharage, jamii za kunde wanaita leguminous plants, ambazo kuna masuala ya nitrogen fixation huko. Kwa hiyo kuna mimea ambayo ina support hizi nitrogen. Sasa sikiliza. Sasa wanaposema kwamba nitrogen ni pollutant wanamaanisha kitu gani? Sikiliza. Endelea hapo mbele, blue hapo, blue line anasema causing global warming. Sikiliza, heti hii nitrogen inasababisha nini? Global warming. Sasa sikiliza, ni viajenda ambavyo vinasukwa. Lengo ni nini? Sikiliza sasa huko mbele ya safari. Kwa hiyo hapo chini anasema we now treat farmers as polluters. Sikiliza, wakulima sasa hivi wanaonekana kama ndio wachafuzi wa mazingira. Mmeona iko kitu? Maana yake nini hapa? Wakiwa wachafuzi, maana yake waache kulima hivyo vitu. Mmeona huo mchezo hapo? Sasa sikiliza, anaendelea huko chini anasema kuna kitu anasema hivi, and raising food is somehow killing the planet. Mmeona iko kitu? Na mwisho wa siku hasa kuotesha mazao hayo ya chakula mwisho yanasababisha kuiua dunia. Ehe, umeanza kukumbuka sasa kule tulizungumzia about to protect our home. Earth is our common home. Umeanza kukumbuka kule tulijifunza. Sasa hapa ndio wanazungumzia. Kwa hiyo kumbe mazao yasilimwe kwa sababu dunia inafanya nini? Itaharibika. Kwa nini? Nitrogen ikiongezeka maana yake inasababisha ongezeko la joto duniani na watu mwisho wa siku wanaangamia. Mmeona kitu kinachotafuta. Sasa hapa solution ni kitu gani? Sikiliza. Shetani atatumia haya majanga ya asili ambayo yamesababishwa pia na dhambi. Kumbuka muasisi wa dhambi ni yeye mwenyewe. Dhambi imeleta mambo mengi. Sasa atatumia pia na haya majanga ambayo source is the one himself. Yeye ndio alisababisha haya, lakini yeye ndio ataleta habari za solution, na tutaenda kuona kwamba solution ni kitu gani. Tutaendelea kurudia ili watu wajue solution ni kitu gani ambacho wao wamekipanga juu ya haya mambo. Solution ni nini? Solution ni hii hapa, Sunday law. Wapi? Kwenye agenda ya Papa ambayo inapatikana katika kitabu hiki cha Laudato Si Climate Change. Tushaona hiyo kwamba Jumapili utunzaji wake ndio imewekwa kama suluhisho la kufanya haya mambo yote yaweze kuisha. Na kumbuka, usisahau, watu wa Mungu watakuja wasingiziwe kwamba wao ndio wanasababisha haya majanga. Wale wote ambao watakataa kuendana na hizi sera, wale wote ambao watakataa kufata mlolongo wa maelekezo ambayo wanayasema, watasingiziwa kwamba wao ndio wanasababisha haya majanga yatokee katika nchi. Kwa hiyo hilo lazima ulijue na usilisahau kabisa. Mbele ya safari kuna tuhuma hiyo ambayo inaendelea kutafutwa ili kuwafanya watu wa Mungu waonekane ndio wao wanaleta hayo majanga katika nchi. Sasa sikiliza, tulipofikia mpendwa, anza kuangalia sasa hapo nini tunatakiwa. Ndio maana tunaambiwa we have to go to the country. Tunatakiwa twende huko mashambani, mapolini, tukaishi huko. Na wapendwa, lazima tujiandae sasa. Na wengi kwa sababu ndio tunapokea hii nuru. Wapendwa, yawezekana maandalizi hatujayafanya vizuri, lakini tusiende haraka. Hebu tuweni tu watulivu. Napozungumzia tusiende haraka, maana yake ni kwamba tumuombe Mungu aendelee kutufunulia njia na mipango thabiti ya kwenda, ila uharaka ni lazima, kwa sababu haya mambo yapo haraka. Lakini wengine watauliza, kwa nini sasa tunafanya haraka? Maana nabii anasema tusikurupuke sana kwenye haya maswala. Sasa hapo lazima uwe makini. Hii nuru imetolewa wakati gani? Hii nuru imetolewa muda mrefu sana mpendwa, tokea nabii yupo hai.
Lakini tunaona kwamba tumefikia karibu na kufungwa kwa historia ya haya mambo, na ndiyo dalili hizo unaona kwamba haya yote wanayaandika hivyo ni kwamba Mungu anayaruhusu ili tuweze kufumbuka na kujiandaa kuflee from the cities. Wale ambao tuna familia, wale wenye familia, tuandae familia zetu tuweze kukimbia kutoka mijini. Wale hasa wenye familia, na wengine ambao hatuna familia lazima tufanye vivyo hivyo, kuanza kujiandaa tusije tukaweka familia zetu mijini. Kumbuka faida ya kwenda vijijini, watoto wetu tutawakuza kiakili, kimwili na kiroho. Tutawafundisha na hawata haribiwa kabisa na ulimwengu wa mijini, kwa sababu kuna kusahaulishwa kana kwamba kuna mwisho unakuja kwa kasi sana. Na hili lazima tulifanye kwa uhakika. Mungu aendelee kutuongoza wapendwa. Ikibidi na kinachotakiwa mpendwa, umoja, unity. Tunapoyafahamu haya, hebu tuweni na muungano wapendwa, kama Waldenses. Hebu tuunganike. Shetani analeta kutugawanya ili tusiunganike kuweza kufanya maandalizi haya mapema. Mpendwa, tuunganikeni sasa hivi nyakati za mwisho. Wale ambao wanaamini ujumbe wa kweli wa leo waungane, waweze kukimbia mahali fulani na kuweza kuandaa kama maelekezo ya Mungu alivyokuwa anaelekeza. Tusije ikawa kama Yerusalemu tukashindwa kufuata haya maelekezo, tukawa tumekwisha kuchelewa. Hebu angalia kitu cha mwisho hiki uone kwamba kulikofikia. Kumbuka, lakini na ukumbusha tu kipindi cha Yerusalemu, maangamizo ya Yerusalemu, tunaona kwamba mji wa Yerusalemu ulipozingirwa, chakula kilikosekana mpendwa. Na roho ya unabii inanukuu kabisa na kutuonyesha kwamba watu walilazimika kula mpaka watoto wao. Wapendwa, si rahisi mama kumwacha mwanae, lakini kwenye maangamizo ya Yerusalemu mpendwa, utagundua kwamba wazazi walikula mpaka watoto wao. Ilikuwa ni taabu ya namna ya kutisha. Yesu akiwa anawaonya aliwaelekeza waweze kukimbia kutoka humo, na waliotii wapendwa waliokolewa. Na dakika hizi za mwisho lazima tutii haya maelekezo ili tutolewe. Sasa hebu angalia vichache hapa uone tulikofikia wapendwa. Tumefikia kubaya sana. Anasema katika hili gazeti, hebu angalia tulikofikia sasa. Hili ni gazeti la Mail Online. Anasema huyu ni mwanasayansi Swedish. Anasema binadamu wanatakiwa wawe cannibals. Unaelewa mpendwa maana ya cannibals? Cannibals yani maana yake ni kiumbe anayekula kiumbe mwenzie. Wapendwa, ni ya kutisha. Sasa huyu ni mwanasayansi, lakini anasema kwamba eti kwamba mwanadamu anaweza mwisho wa siku akamla mwanadamu mwenzie. Angalia alichomalizia. Should become cannibals to fight climate change. Mmeona hicho kitu? Yaani kwamba eti mwanadamu amle mwanadamu mwenzie ili kufight au kupambana na issue ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Anasema, sikiliza, because eating human flesh is more sustainable than the meat industry. Hebu ona wapendwa, upagani huu tulikofikia. Hapa ni kuwa condition watu, uasi huu, ili watu waanze kuona kwamba kumbe njaa ikitokea watu wanaweza wakala binadamu wenzio. Wapendwa, ni hatari. Tumefikia kipindi cha mwisho hiki kuliko unavyofikiria. Hii ni mind condition. Mind is na be conditioned. Hebu angalia uone tulikofikia, ndio uone kwamba tunahitaji kufanya anasema hili ni gazeti la The New York Times. Anasema a test for cannibalism. Hebu angalia wanavyo condition, yaani kwamba wanaanza kuzungumzia habari za nyama za wanadamu. Wapendwa, ni uasi wa kutisha. Sasa hapo utasema kwamba are we going to a good world? Yaani tunaenda kwenye ulimwengu mzuri wa kupendeza? Hapana wapendwa, tunaelekea kubaya kuliko tunavyofikiria. Ni muda wa kujiandaa mpendwa, kuamka. Haya matukio, angalia haya matukio yanayotuonyesha hapa. Wanasema New York Post, angalia wanavyo condition mind za watu. Anasema hebu angalia hapa kwamba eti hiki chakula walichokiandaa hapa, anasema kwamba human meat plant based burger. Hapa anazungumzia habari ya hiki mabaga haya aliyoyatengeneza. Hebu angalia hapo kwamba eti yana ladha kama ya nyama ya mwanadamu. Sikiliza, hii ni conditioning. Watu wana be conditioned kwamba hiki kitu ni sahihi. Soma hapo chini kwenye maandishi ya blue, anasema if you've ever had the desire to taste human flesh, you've now got a chance to give it a whirl between buns. Hebu sikiliza, eti haya maandazi wameyapika yana harufu kama nyama ya mwanadamu. Huu ni upagani wapendwa, na huu ndio unafanya hii iwe conditioned. Kulikuwa na video nyingi wamezitoa, walivyotoa mavideo ya kuwa condition watu kuonesha kwamba wapendwa, huu ni uasi. Mungu aturehemu tuweze kuamka na kuyaona haya kabla hatujachelewa. Wapendwa, tunaishi nyakati za mwisho. Nini tufanye? It is the time to wake up my friends. Amka mpendwa, simama. Waamshe watu ambao bado wamelala katika usingizi. Wapendwa, kuna usingizi wa upofu, hali ya kutisha dakika hizi. Wapendwa, tutaelewa tu kama kweli tukizama kusoma Biblia na roho ya unabii tutayaona haya wapendwa. Hivi vitabu vya roho ya unabii vimeletwa kwa makusudi ya kutuamsha kweli. Lakini cha ajabu, roho ya unabii imeishia kutamkwa tu wapendwa, na ni bora tu hata tusitamke roho ya unabii, roho ya unabii, alafu ikiletwa za roho ya unabii hatutaki. Wapendwa, ni upofu wa kutisha kwa mtu anayesoma kabisa kweli tulipofikia, jinsi nabii alivyoonyeshwa Ellen G. White, utaona kabisa hatuna muda wa kupoteza. Ni heri tukasimame na kupaza sauti milangoni na kuwapigia kelele. Unajua Yeremia alitamani wapendwa, macho yake yangekuwa ni mto aliye kwa sababu ya uovu unaoendelea. Yaani hao analia tu, analia. Wapendwa, hii inaonyesha ni namna gani wapendwa tunatakiwa tuichukie dhambi kuliko kitu chochote kile. Na tunaposema dhambi ni kuvunja maelekezo yoyote Mungu anayoelekeza. Amekataa hiki. Nyakati za mwisho tunatakiwa tufanye matengenezo ya afya, tunatakiwa tuachane na ulaji mbovu. Lazima yote hayo watu wa Mungu wafanye. Nyakati za mwisho tunatakiwa tuachane na miziki, sijui movie, vichekesho, vitu vyovyote ambavyo havina maana, mipira. Lazima watu wa Mungu wataacha, watachukia dhambi. Na wakiona tu kwamba Yesu hawezi akawa hapo, watu wa Mungu hawatakuwepo. Kwa hiyo mpendwa, ni muda wa wake up, waamshe na wengine mpendwa. Kama unakaa tu kanisani, rafiki, sikufichi mpendwa, maana nikukuficha tutaangamia tu. Utaangamia, nitaangamia niliyekuficha. Mpendwa, kama unakaa tu na starehe, rafiki yangu, kama umekaa tu kanisani unayajua haya, umestarehe, ni heri usingejua. Leo ikawe ni siku ya kwenda kujitathmini upya. Kajitathmini mpendwa, hii kweli ulioijua wangapi wanaijua? Na kama umebahatika wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mzee wa kanisa, wewe hata tu ni shemasi mpendwa, hata ni mkuu wa idara, kama unayajua haya na umekaa tu kanisani hauambii, wapendwa, utapotea. Hamna njia ya mkato, tutapotea. Nini kifanyike? Simamia kweli. Najua utafukuzwa uongozi, sawa tu. Mungu atajua utakuwa wapi. Najua watu watakutenga, sawa tu. Mungu anajua utakuwa wapi. Ni muda wa kusimama na kweli wapendwa. The time is almost over. Let us come together. Let us come together beloved. Ni muda umeisha. No time to waste in sins.
Hamna muda wa kupoteza kwenye dhambi. No time to please people. Sio muda, wapendwa, wa kuwafurahisha watu, wanadamu, kwamba watanionaje nikisema hii kweli mimi nitakuweje. Iseme kweli mpendwa. Huko kwenye kwaya iseme kweli. Huko sijui kwenye iseme kweli. Sio muda wa kupoteza hata sekunde moja. Shetani hapotezi even 1 second. How about us, my friend? For those who are knowing the time is over. Wale sisi tunaojua muda umeisha, tutapotezaje muda? Mungu atusaidie wapendwa. Tuamke tukaiseme kweli kwa gharama yoyote. Wapendwa, tunyanyuke tuiseme kweli. Martin Luther was only one. Martin Luther alikuwa mtu mmoja, na kweli aliyopewa wapendwa sio nyingi, lakini alisimama na ukweli. Kwa nini sisi tumepewa na roho ya unabii tunayo, lakini hatusimamii hata kweli moja? Mpendwa, hatutakaa kiti kimoja na watu hawa ili hali si tumebweteka, tunashindwa kuisema kweli. Wapendwa, ili somo kalitafakari mara mbili. Bwana akusaidie, Bwana anisaidie, tuanze kurudi katika kuisimamia kweli kwa gharama yoyote. Ikiwa kweli tuna Yesu, hatutashindwa kusimamia kweli hizi. Tusitafute vichaka vya kutoishi kweli. Tukiwa na Yesu hamna cha kutushinda. Bwana akubariki. Tunapoenda kuomba, mpendwa, tafakari. We have to stand. Let us stand for the truth at any cost. Tusimamie ukweli kwa gharama yoyote. Bwana akubariki. Share ujumbe kwa wengine tuweze kuokolewa. Basi kama una nafasi, nikualike tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kutupatia mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Masaa tunasema asante kwa kweli hii ambayo umetufunulia Baba yetu. Tusaidie tukaweze kuishi sawa sawa na maelekezo yako. Muda mwingi tumekuwa waoga, hatupeleki hizi jumbe na tumekaa tu makanisani, watu wanaangamia, sisi tumekaa. Wakati mwingine tunakaa mabenchi ya nyuma tusiipeleke hii kweli. Wakati mwingine tupo mabenchi ya mbele lakini tumenyamaza. Bwana, tunaomba utusaidie, maana hii inaonyesha tutaangamia kwenye maangamizi ya jumla. Wasaidie watu wako wanaosikiliza ujumbe sehemu popote walipo, na imani kuna mtu fulani ameguswa baada ya kusikia huu ujumbe. Roho huyo anaendelea kusema naye sasa aende akasimamie kweli kwa gharama yoyote. Maana itatufaidia nini? Itamfaidia nini kupata ulimwengu wote na sifa za kanisani, lakini akakosa uzima wa milele? Msaidie, nisaidie, tukaisimamia hii kweli kwa gharama yoyote, kuanzia sisi wenyewe kwa kuishi kweli, naam katika jamii, naam ndani ya kanisa. Waamshe watu wako, tuamshe Baba yetu, tukasimame dakika hizi za mwisho kwa nafasi yetu. Mbariki mtazamaji na msikilizaji wanaoendelea kufuatilia vipindi hivi. Endelea kuamsha Baba yetu, tukaungane pamoja kuimaliza kazi hii uliyotuachia. Wasaidie pia viongozi mbalimbali wanaotamani kuokolewa dakika hizi za mwisho, wakasimamie kweli kwa sehemu yao. Baba yetu, tunaomba na kutumaini kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi, kwa maana umeturehemu tulipofanya ulegevu wa kuyaelewa haya. Tunaomba utuongoze katika Kristo Bwana wetu, tumeomba, amina.